Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Jumla ya wafungwa na mahabusu 125 kwa upande wa wanaume na 25 kwa upande wa wanawake. Lakini kwa sasa mpaka hivi ninavyoongea leo tuna wafungwa na mahabusu 369, ikiwa ni karibu mara tatu ya uwezo wa gereza. Kwa hiyo
Jeshi la Magereza kupitia Afisa Utawala wa Magereza katika Gereza la Mkoa wa Njombe Inspector Ernest Msasa linatoa kauli hiyo baada ya kutembelewa na kikundi cha wanawake toka Makambako Njombe wakiwa kwenye mwendelezo wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, ambapo anasema magereza hayo yanajazwa zaidi na watuhumiwa wanaotokana na kesi za mauaji na ukatili mbalimbali.
elimu itolewe kwa zaidi, kwa sababu kwa kiasi kikubwa kwa hapa kwetu kesi zilizo nyingi ni za mauaji, tena za mauaji kwa makundi. Ni za mauaji kwa makundi. Unakuta kesi moja ina watu 7, kesi moja ina watu 5, 4, 3. Kwa hiyo kesi zenye mtu mmoja mmoja ni chache sana. Ni mauaji ya makundi ambayo mengine ni kugombania mali, ushirikina, mambo yanayofanana na hayo.
Linah Sanga ni mwenyekiti wa kikundi cha wanawake Makambako ambaye pia ni afisa habari wa halmashauri ya mji wa Makambako. Yeye anasema hatua walioifanya ni kuendelea kuwaunga mkono wafungwa na mahabusu, kwani hakuna anayejua kesho yake.
Katika vitu ambavyo tumeleta vina jumla ya thamani ya 600,000, lakini pia tukijumlisha na vitu vingine ambavyo tumefanya matumizi mbalimbali inafika kwenye 735,000. Kwa sisi wanawake tumejichangisha sisi wanawake wenyewe na kufikia hivyo, lakini pia tumekuja na hapa kuna sabuni, mafuta, tumewaletea ndala na yeboyebo, lakini pia tumewaletea wanawake taulo za kike na nguo za ndani, lakini pia tumewaletea sabuni na viwembe.
Katibu wa kikundi hicho Brighter Nyoni anatumia fursa hiyo kuwataka wanaume pia kuiga mfano wao kwa kwenda kuwapa misaada ya wafungwa na makundi mengine, huku Upendo Shibanda ambaye ni askari polisi kituo cha Makambako akisema wao kama jeshi la polisi wameendelea kutoa elimu katika jamii kuepukana na vitendo vya mauaji na ukatili.
Ambavyo wanaguswa na masuala ya kijamii, wanaweza pia kuona namna gani wanaweza kufikia makundi mengine yenye uhitaji, kwa sababu kuna makundi mengi na mengi yanahitaji. Kwa hivyo wanaume nao wana nafasi yao ya kuweza kwenda kuwatembelea huko, kuwagusa kwa namna yote.
Sisi kama askari polisi tumeendelea kutoa elimu kwa jamii kwa kupunguza vitendo vya mauaji ambavyo vinafanywa na watu mbalimbali wa mkoa wetu wa Njombe ikitegemea na imani za kishirikina na kulipa visasi. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu ili watu kuepukana na imani hizo, ili kuepukana na vitu ambavyo vinaweza kuwakuta pengine kufungwa.
Zuena Ungele ni afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya mji wa Makambako ambaye anakiri kuwapo kwa ongezeko la vitendo vya mauaji na ukatili katika jamii, jambo linalohitaji hatua zaidi ya utoaji elimu na kukabiliana na vitendo hivyo.
Idara ya maendeleo ya jamii. Kwa watu ambao tumekutana nao leo, wengi utakuta wana kesi tofauti tofauti, lakini kuna vitendo vingi vya ukatili ambao vinaendelea kwenye jamii. Kwa hiyo tumeona kwamba tuna jukumu la kuendelea kufanya uhamasishaji, kutoa elimu kwenye jamii, watu waache kuweka vinyongo, ili kama mtu ana tatizo Aidha amekosewa au ana changamoto yoyote, afike kwenye vyombo husika, kuanzia kwenye ngazi ya mtendaji wa kijiji au wa mtaa, kwenye ngazi ya kata mpaka kwenye ngazi ya halmashauri, ili aweze kupata msaada badala ya kuchukua hatua au kuchukua sheria mkononi.
Kila Machi 8 ya mwaka dunia huadhimisha siku ya wanawake, ambapo kikundi hiki cha wanawake toka Makambako kimeendelea kuyakumbuka makundi mbalimbali wakiwemo wagonjwa na wafungwa katika kuwapa misaada ya mali na fedha. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabriel Elias, kila mdia.